Pamoja na dada, kuna jambo nahitaji niwaeleze ambalo la kunihusu mimi.
Nini tena? Kwa usalama au
La usalama kabisa, tena la kheri. Safari ambayo nimeenda kikazi, nimefanikiwa kuoa.
nini Jaba?
Kuna mwanamke tumeonana, tumependana, nikaamua nimuoe. Kwa sababu ilikuwa ghafla, sikutaka kuweka hata sherehe na wala sikutaka kuwajulisha ili niwasumbue. Nikajua tu nikirudi nitawapa taarifa.
Sawa kaka. Sasa hata kama tumefika, lakini ulipaswa kumpa taarifa mama ili na yeye awape baraka zake. Unajua mtu mzima dawa.
Haswa kabisa, ila sawa, maana nyinyi vijana. Sasa huyo mwanamke anaitwa nani?
Anaitwa Kidawa.
Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa we, Kidawa, Kidawa nguvu ya kiza. Nguvu ya kiza. Oh, Kidawa mzimu gani, mzimu gani, mzimu gani?
Ni kutulia tu, kwa sababu sasa hivi nina amani, yaani nina amani yote ya maisha. Nimepata mke mzuri. Na nadhani kwamba wiki hii mwishoni mimi nitakupeleka kwa mama, Nitakupeleka kwa mama, kila kitu kiwe sawa. Haina shida, haina shida. Wewe tena Kago.
Habari yako kaka?
Safi jirani, kwema?
Mwenyezi Mungu anajalia.
Tupo hapa. Nipo na shemeji hapa na mama watoto.
Haya sawa.
Tupo. Naona mizunguko.
Mzunguko kaka.
Yule ndo jirani yangu aliyobakia. Kama nilivyokuambia mke wangu, nitakufungulia biashara. Maana wewe ukibangaiza huku na mimi huku, tunachopata alhamdulillah tutakula. Kidawa wangu. Sasa
Shoga yangu moto hapo na keki.
Ah, ndio nakueleza, utakolea sasa hivi hapa.
Sasa mimi kama nilivyokuambia, naenda kwa Kajaba kumuona huyo wifi.
Haya, we nenda, mimi ndo naandaandaa.
Sielewi shoga yangu na hapa nje inaponiuma. Hey, narudi sasa hivi nije ni ule huo ugali.
Haya, usichelewe, utakuta tayari.
Haya, ngoja nikaone umbea shoga yangu. Nikamwona wewe wifi nitakuja kupa umbea. Mama bwana uniachia ugali. Haya.
mke wangu, yani hii nguo nakumbuka mbali sana kabla sija kuoa. Enzi hizo. Sasa hatari. Mke wangu bwana, tatizo raha zinazidi. Hii mke wangu unyoshe nyoshe hata Oh dada.
Kaka. Naona unakunja nguo.
Chukua kibao, chukua kibao. Chukua kibao.
Kwani kaka nikikaa hapo kuna nini?
Chukua. Karibu dadangu.
Oh, asante.
Vipi habari za huko?
Nyumbani kwema, sijui nyie hapo wewe na wifi yangu.
Ah, pasalama kabisa kama unavyotuona.
Nikasema leo hapana. Yaani leo lazima niende kwa kaka nikamuone huyo wifi.
Kama unavyotuona. Hatujambo kama unavyotuona. Wifi yako tupo tumekaa hapa.
Hebu kaka bwana acha masiara. Hebu muite bwana wifi yangu nimuone.
Sasa mdogo wangu, mimi nina masiala na wewe. Wifi yako si huyo hapo namuona? Au kwa kuwa nimeoa mke sasa hivi mweupe mweupe kidogo mzuri mzuri, Wifi yako huyo hapo, wifi yako nani? Mke wangu. Wifi yako ndio huyo. Niliyokuambia anakaa na mama, ndio huyo. Msalimie wifi yako. Dada, wifi yako ndio huyo. Wapi tena? Wewe? Dada. Sasa unaenda wapi? Mke wangu, yani ule mzoee tu ni jeuri kweli kweli, hata mama anamsumbua sana.
Bwana, unajua mwanangu kuna vitu vinakera sana. Akijaga ule mdada kule bondeni kule, unamjazia viazi vingi. Utakuja kufilisi msingi wenyewe huo.
Mwanangu, wateja wetu wenyewe hapa wengi ni wanawake. Eh? Sasa unasema nikimpunja hapa unajua tunapoteza wateja babu.
Hata kama lakini sio kwa ujazo ule babu.
Ah, sawa freshi. Mimi nitawakataa. Lakini jua kabisa tunapoteza wateja.
Sawa. He. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua Jaba sasa hivi sijamuona maeneo.
Ah. Jaba kaoa.
Acha.
Jaba kaoa na vinavyokuambia yuko saba.
Ah.
Na nakwambiaje? Yaani leo lazima niende. Lazima niende nikaangalie yaliyomo yamo. Baba lazima nikamwangalie Jaba.
Alafu wewe na mtu mfupi mwenzako wewe.
Nakwambia nataka nijue aliochukua pisikali kweli chombo na makelele yake yale. Wewe unajua?
Ah. Usije ukaniacha peke yangu. Acha tumalize hii kazi kwanza.
Mimi hata sikuacha hapa tunamalizia ila lazima nitimbe. Mimi nakwambia.
Wo, wo, wo. Ah. Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu.
Nini kimekusibu na kwa nini upo hapa?
Hapa nilipo sina mahali pa kwenda kaka. Nimechoka na ndio maana nimeamua kukaa hapa.
Hauna ndugu au jamaa yoyote?
Hapana.
Nafsi imeshindwa kusubiri yote yanayotokea, moyo nashindwa kuamini, ndugu wananiongelea. Kidawa wewe ni nani? Kidawa wewe uonekani? Kidawa wewe mzimu gani? Mzimu gani? Mzimu gani?
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Mbona unaongea hivyo mwanangu?
Mama, kaka Jaba akachanganyikiwa. Yaani vitu alivyokuwa anaongea havipo kabisa.
Semeni, hebu niweke wazi. Si unajua mimi na pressure.
Jaba alikuwa ananitambulisha kwa wifi. Aliyakuwa wifi haonekani. Kitu ambacho nilihisi utani, lakini alikuwa anamaanisha.
Kwa hiyo kumuona kabisa
Ndiyo mama. Ila mama, kaka hayuko sawa.
kweli. Semeni, kakako akachanganyikiwa.
Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza.
Jaba Oh. Bwana Ugwadu.
Bwana wewe.
Ndoa yongopi ndugu yangu.
Eh?
Na kwa jinsi ulivyo.
Eh.
Maana halisi kabisa inaonyesha kuna jambo lilikuwa linaendelea ndani huko.
Ah. Unajua bwana ndugu yangu, ndoa mbichi. Kama unavyojua ndoa mbichi bwana. Ndio hivyo.
Kweli ndugu yangu. Vipi lakini? Nataka nimuone shemeji. Yaliyomo yamo? Piskali kweli?
Yupo.
Ndio hivyo bwana, tujue mashemeji yake, mashemeji zake bwana. Tujue kweli yaliyomo yamo piskali au ndo umetafuta?
Sawa. Sawa. Okay, dawa. Mke wangu. Njoo bwana, uje kumuona shemeji yako. Huyo hapo.
Ananiogopa au?
Chuma hicho hapo. Usimwangalie hivyo hivyo bwana shemeji yako bwana. Piskali. Mke wangu, huyu ndio rafiki yangu anaitwa Ugwadu. Sana. Rafiki yangu sana.
Dawa